Leo tulipata nafasi kituo cha uwekezaji kuweza kutembelea wilaya ya Siha na nilikuwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Siha, ndugu yetu Onesmo Buswelu, lakini pia tulikuwa na niko pia na Mheshimiwa mbunge wa Siha, Dr. Moleli Goodluck. Tumezungukia kwenye maeneo mbalimbali. Nilikuja huku ili kuja kujiridhisha kwamba uwekezaji ambao umekuwa ukifanywa kwa kuratibiwa na kituo cha uwekezaji TIC kwamba unafanyika kwa sawasawa, lakini pia kama kuna changamoto zozote ambazo wawekezaji wamezipata au wanazo au hata vyombo vya serikali ambavyo viko kwenye maeneo ya huku hasa halmashauri za wilaya, lakini pia ofisi za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, kama kuna jambo lolote ambalo nafikiri kwamba ni vizuri TIC iweze kufahamu. Na nimefurahi kwamba nimefika kwenye kiwanda cha kutengeneza au tuseme kutengeneza mayai au kuzalisha mayai kwa wingi. Ni kiwanda kikubwa sana, ni uwekezaji mkubwa sana umefanyika hapa wa kiwanda cha Ivins, na wao wanatoa vifaranga kutoka nchi ya Uholanzi, na vifaranga wao wanaleta wa kisasa kabisa, na wana uwezo wa kutengeneza mayai mpaka 200,000 na mpaka 360,000 kwa wiki.
360,000 kwa wiki.
Maana yake kwamba ni zaidi ya karibu mayai 20,000 kwa siku. Jambo ambalo ni kubwa sana. Tumeona uwekezaji umefanywa ni mkubwa mno, ni wa kisasa mno, au kuku wanatunzwa na kusimamiwa kwa kutumia vyombo vya kisasa, kwa kutumia kompyuta ambazo zinapima mpaka aina ya vyakula na hali ya hewa ambayo wanahitaji kuwa nayo, na pia wametengeneza kiwanda cha kutotolea hivi vifaranga vya kuku kule Bagamoyo, Dar es Salaam, Bagamoyo kule Pwani, ili kuweza kupata soko la Dar es Salaam na masoko mengine makubwa kwenye nchi yetu. Na tumefurahi pia kwamba hata hao vifaranga ambao wanaoingiza kutoka Uholanzi huwa wanakuja na ndege ya KLM. Kwa hiyo KLM inavyotua Kia Kilimanjaro, sio tu inawaleta watalii na kuwachukua wale waliomaliza kutalii, lakini pia inaleta bidhaa kama hizo. Kwa hiyo nimefurahi sana pia kusikia hivyo. Na pia tumetembelea shamba la Mountainside ambao yeye alikuwa na ushirikiano na kiwanda cha TBL kwa kiwanda chake cha Moshi kuweza kuzalisha ngano ile au tunasema shairi kwa ajili ya kutengeneza bia. Bahati mbaya huo uwekezaji sasa hivi hauna manufaa sana kwa upande wao. Kwa hiyo wameamua kubadilisha, na bahati nzuri wamepata mwekezaji ambao sisi tulikuwa tunaangalia namna kumsaidia apate uwekezaji wa kuweza kushirikiana naye. Ana ekari zaidi ya 9247 pale ambazo zinafaa sana kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mwekezaji wake mpya aliyompata ambao wataingia makubaliano karibuni, watasaini makubaliano karibuni, watawekeza kwenye kulima kisasa avocado, macadamia, lakini pia na blueberry, lakini pia waweke uwezekano wa kushirikiana na TAWA ambayo ni taasisi yetu ya kusimamia wanyamapori, kuweza kuangalia uwezekano wa kutunza wanyama, lakini pia na kujenga hoteli ya kitalii kwa sababu eneo lake ni jirani sana na Longido, lakini pia na jirani na Kenya, na kuna mazingira mazuri sana kwa upande wa utalii, lakini pia kuna kilomita 8 anapakana na Kilimanjaro National Park Kinapa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba uwekezaji unafanyika wilaya ya Siha, na naomba niwasihi sana pia wawekezaji mbalimbali. Kuna fursa kubwa sana Siha, kuna fursa kubwa na nyingi Kilimanjaro. Kwa hiyo kama wanahitaji kuwekeza waje kutuona kituo cha uwekezaji, lakini pia waje kwenye mamlaka huku Siha, lakini pia na mkoa wa Kilimanjaro. Na naomba sana pia mamlaka mbalimbali za kiserikali kama ni Wizara ya Ardhi kwa upande wa kupata hati, kwa upande wa mamlaka zingine za vibali mbalimbali za NEMC, wenzetu wa TFDA, watu wa TBS, waweze kutoa ushirikiano mkubwa na tuendelee kuwasaidia hawa wawekezaji ambao wamejitokeza. Ni jambo gumu sana kuwapata wawekezaji, na hasa wawekezaji wakubwa wenye uwezo wa kuwekeza mtaji mkubwa kama ambavyo tumejionea wenyewe. Na hii kwa kama hapa even hiki kiwanda kinasemekana kwamba ni kikubwa kuliko vyote Afrika Mashariki na Kati cha uzalishaji wa kuku, na wenzetu wako very serious, very serious. Hata nchi ya Uholanzi ina chuo kikuu kabisa ambacho Kinatoa elimu ya masuala ya kuku, na wao wanasifika duniani kwa kusambaza kuku duniani.
Hii ni product ya kampuni. Kwa sasa hivi bado tupo hapo hapo, hatuuzi kwa sababu hatujamaliza. Flock ya 8 itaanza kwenye production baada ya wiki 3 au 4, ndio itakuwa kidogo itazidi ile kiwango ambao inaenda Dar es Salaam au Bagamoyo tuseme.
Kwa sasa kiwango ni kiasi gani?
260,000 wanapokea kwenye hatchery. Hapa tuna uwezo ya kuzalisha 360,000 kwa wiki, mayai kwa wiki.
Kwa muda gani?
Vifaranga 240,000 wastani. Hatchery yetu anatoa sasa hivi vifaranga kwa kiwango ambao ni juu kwenye standard ya dunia, sio standard ya Tanzania, sio standard ya sijui Afrika au sijui, ni standard ya dunia. Tupo kila wakati tupo juu kwenye asilimia. Tukiangalia standard ya dunia ya uzalishaji, yani utotoaji yetu inakaa kwenye asilimia 90, kawaida ni 81, 2, 3. Kwa hiyo inatoa vizuri kwa sababu kiwango ya teknolojia imeletwa hapa ni ya kisasa. Design ya shamba kama huu unaweza kulipata Brazil, USA, Europe, nadhani Afrika Mashariki ya Kati ni la pekee.
Wilaya yetu unaweza kwenda kusaidia vile vile kuongeza pato la halmashauri ya wilaya yetu ya Siha ili tuweze kufanya maendeleo. Na leo amekuja hapa, tumeanza kule Mountainside, ameona na ukijaribu kuangalia ameanza kutoa ushauri ambao sisi unatupa matumaini kuona mbele sasa ardhi yetu ya Siha inaendaje kunufaisha wilaya yetu. Lakini tumefika hapa tulikuwa na kigugumizi kikubwa sana kwa namna gani halmashauri yetu inaenda kupata sesi. Sasa ametusaidia kutangua hilo swali na kazi imekuwa rahisi kwetu sisi sana. Kikubwa tuseme tu kwamba ninakushukuru sana kaka yangu kwamba leo mimi hata toka asubuhi saa 2 tulikuwa tukijadili ni namna gani tunaingia hapa, umekuja tumepata jibu. Lakini kingine ambacho mimi niseme kama mbunge sasa kwamba kikubwa wilaya ya Siha ina ardhi kubwa na ina ardhi kubwa ambayo ni nzuri kwa uwekezaji, lakini ni ardhi ambayo inatakiwa isaidie watu. Na tumepita, umeona ukanda wa Ngare Nairobi tumepita, umeona watu walivyo kwenye maporomoko. Kwa hiyo ndio maana ukitusikia tunazungumzia makazi, tunataka watu wapate makazi mazuri ya kufanya makazi mazuri, ili baadaye haya uwekezaji mzuri unaofanywa na nchi yetu uwe salama, kwa sababu tukiwa na watu wengi ambao hawana makazi alafu tuna uwekezaji mzuri kama huu hautakuwa salama. Lakini nimalizie, tumeingia hapa ndani. Tulivyoingia hapa ndani, na nimejifunza sana kwa kakaangu Mwambe hapa. Tulivyoingia ndani utaona jinsi wenzetu ambavyo walivyo mbali kwenye teknolojia. Kama sisi kama nchi na kama sisi hatutatulia bungeni na wengine wote watunga sera, tukaanza kufikiria ni kwa namna gani tunawekeza kwenye sayansi, ni kwa namna gani sasa utafiti unakuwa ni sehemu muhimu ya bajeti yetu kama taifa, hatutaweza kwenda. Mataifa yaliyoendelea hayajaendelea kwa sababu wana rasilimali nyingi, hapana, wameendelea kwa sababu wana siri za kimaumbile na wana watu wao wenye uwezo wa kufikiri katika utupu, kwa maana thinking beyond the brain, kufikiria nje ya ubongo. Ile kufikiri nje ya ubongo ndio inaleta siri za dunia. Na utaona wenzetu hapo walivyokuwa wanatuambia hata hii kuku kuzalisha hapa kuna kampuni yenye formula ya siri ambao hawezi kumpa mtu yoyote, na wanazalisha kuku ambazo zinafanya vizuri kwenye soko, lakini mtu mwingine yoyote huwezi kuzalisha kuku wa namna hiyo kwa sababu huna hiyo siri ya namna ya kuzalisha huyo kuku. Kama tumefika kwenye kuzalisha wanyama na vitu vingine. Kwa hiyo vyuo vikuu vyetu kuanzia chekechea tuanze kutengeneza watu wanaofikiri, sio watu wanaokariri. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.